Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ulimwengu si utaki, namtaka Bwana Yesu. Dunia hunidanganya, Yesu mwaminifu. Rehema ni za ajabu, bila ya uzima. Ulimwengu taki nataka Bwana Yesu. Safarini duniani, yeye furaha yangu. Rehema ni za ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Msalaba na amini, hata namwona Yesu. Rehema ni za ajabu, pendo bila kipimo, wokovu mkamilifu, amana ya uzima. Baba yetu mwema, tunakushukuru tena kwa ajili ya saa hii. Tunaketi kwa utulivu kusikia neno lako. Tunajisalimisha kwako kwa ajili ya uongozi, kwa ajili ya ulinzi, na Roho wako mwema atuwezeshe kukaa kama wanafunzi wa neno lako, ili tulisikie, tulikubali na tuchague kuliishi kwa ajili ya wokovu wetu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kesho ni siku iliyotangazwa sana kwa ajili ya sadaka. Sadaka za kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake wa mwaka mzima. Sadaka zitakazotokana na kazi zetu za maisha. Tunatarajia wale wanaouza vitambaa tuone wamekuja na vitambaa hapa, wanaovitaka watavinunua. Wenye mazao watakuja na mazao yao, wenye mifugo watakuja na mifugo yao, wenye madini walete madini yao. Hata kama we ni mpiga kokoto, lete tripu ya kokoto, kuna watu wanajenga watainunua. Kile ulicho nacho.
Ukilazimisha kutoa usichonacho utatoa chini ya kiwango tu. Utoaji mzuri ni wa kutoa kile ulichonacho. Kama una pesa, toa pesa. Kwa hiyo kesho, hata mimi kesho sitahubiri hapa jioni. Kipindi changu kitakuwa ni nyimbo za sifa na matoleo ya vile tulivyo navyo. Mimi nikiomba inatosha sana kesho, kwa sababu matoleo yenyewe ni ibada iliyokamilika kabisa, kama ambavyo nyimbo pia ni ibada iliyokamilika kabisa. Kwa hiyo ujiandae wewe uliyechukua bahasha. Sio lazima bahasha iwekwe pesa. Bahasha inaweza kuwekwa karatasi inayoandika kile unachotoa, kwa sababu ng'ombe hawezi kuingia kwenye bahasha. Ataingia ng'ombe kwa maandishi kwenye bahasha yako. Na dunia ya leo ilikofika, ukidhani una pesa kubwa, umo kwenye bahasha, weka slipu ya benki, peleka hela kwenye akaunti. Ni salama kufanya hivyo, kumtolea Mungu kile alichotubariki kwa mioyo ya kupenda. Kwa hiyo ungana nami kwa sasa kwa mada tu fupi. Kimsingi nitahubiri sura 4 za Samueli. Sasa kuna mawili. Tunaweza kutoka hapa saa 2 usiku au saa 1 kasoro. Yote mawili yatawezekana kulingana na Roho atakachokisema. Moja kati ya matukio yananipa ujasiri kwenda hata saa 2 ni yale nayoyaona yanaendelea duniani. Watu wakiwa wanaenda kwenye mechi ya Simba na Yanga, mechi inayoanza saa 1 jioni, wao wanaingia saa 10 uwanjani. Hawaangalii jua, hawawazii mvua wala usafiri wa daradara za Dar es Salaam. Na bado mechi ikianza saa 1 jioni wanaomba watoke draw, waongezwe nusu saa. Na zikiongezwa dakika 30 bado mtu anaomba waende penalty. Haangalii muda, anajali burudani. Kwa hiyo hapa tukitawanyika saa 3 usiku usishangae. Na sikutarajii usikitike, kwa sababu kama ni njaa, mimi ninayehubiri ndiye wa kuanza kuumwa njaa kuliko wewe. Kwa hiyo ujipange kisaikolojia, lolote linawezekana. Lolote linawezekana. Mtumaini Bwana dhidi ya fursa zisizofaa. Mtumaini Yesu au kumtumaini Yesu dhidi ya fursa zisizofaa. Fursa. Naomba nianze kwa maswali machache. Wangapi wanajua tumbaku? Tumbaku. Ikitokea sasa hivi taifa hili likapata mdhamini wa kufadhili kilimo cha tumbaku, na wakaja watu kutoka mataifa ya ugaibuni wanatafuta tumbaku tani milioni 2, alafu serikali ikatangaza ikasema watakaofanikiwa kulima tumbaku tunatoa mkopo wa milioni 10, alafu kilo moja ya tumbaku itauzwa milioni 5. Kilo 2 tu unalipa deni la serikali. Utafanyaje wewe hapo? Kilo moja ya tumbaku milioni 5, alafu serikali inatoa mkopo wa milioni 10 kwa walio tayari kulima kilimo cha tumbaku. Ukiuza kilo zako 2 unalipa milioni 10 ya serikali, zingine zote faida. Wewe utafanyaje wewe? Wewe ambaye kwa sasa kwa siri siri una beti, na kilimo hiki una uwezo wa kukifanyia mahala fulani mbali ambako Pastor Mafuru na mashemasi wake wote hawatajua ulipo, na unajua ni mwezi tu halafu unarudi hapa Ndembezi.
na mamilioni yako, utafanyaje? Tuachane na huo mfano. Ikitokea sasa hivi kwenye taarifa ya habari ya usiku wa leo, unashangaa imesikika kuna Wachina wamekuja wananunua ndama mmoja wa nguruwe milioni 5. Na wewe una ng'ombe zako hapa 40, mmoja hata 600,000 afikishi. Fursa. Kumtumaini Yesu dhidi ya fursa zisizofaa. Fursa. Umepiga zako hela hapo, umezipata kwenye kilimo au wapi, umezipata hapo milioni 5 unazo mkononi. Umetoa 500,000 yako ya zaka, umetoa 500,000 yako ya sadaka. Ukiwa njiani unakuja, unakutana na mtu anauza V8. Anakuambia nina mtu ananidai hapa na dharura, hii naiachilia kwa milioni 5 tu. Na wewe ulikuwa na 5 ila umeshachomoa moja ya zaka na sadaka, ila hujafika kanisani. V8. Kwanza akili nakwambia hata nisipoiendesha tu, nikiinunua mimi nikaenda kuiuza. Swali, unaendelea kuleta ile zaka au unabadilisha ratiba kwanza? Unajua nazungumzia fursa. Mnazijua fursa nyie? Fursa. Hapo ulipo umeishia form 4, kazi hujapata, alafu inatokea fursa, mtu mmoja anakuambia bwana, mimi nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu, ila sasa nataka kwenda zangu ugaibuni, ila wameniambia nitafute mtu yeyote ambaye anaweza kushika nafasi yangu. Uwezekano wa kutengeneza cheti sio shida, niachie mimi, nipe 300,000 tu, kazi yangu nakuachia. Mimi naweza kuunganisha wote, maana afisa utawala wote ni babu yangu. Mambo ya cheti niachie mimi, wewe nitafutie 500,000 ya maji. Unafanyaje? Ajira huna, maisha magumu, alafu mtu anakuambia 500,000, ile kazi yake ya serikali inakuwa yako. Unafanyaje? Fursa. Kumtumainia Yesu dhidi ya fursa. Ni fursa kabisa, lakini hazifai. Ila ukizipigia mahesabu, utajiri ni wa haraka, umaskini unaisha. Nyinyi mliotoka Katoro, unaweza ukajikuta umebaki huku huku. Na unawaambia watu, I say Mungu anajibu maombi. Fursa. Katika mada iliyopita tumeishia kukiona kisa cha Daudi. Amekimbia, amejificha porini zaidi ya siku 3. Baadaye Sauli amegundua Daudi hayupo. Yonathani akamkingia kifua akasema aliniaga, sio kwamba hayupo kwa ubaya, aliniaga. Baadaye Sauli anakasirika, mkuki aliyokuwa anauelekeza siku zote kwa Daudi anaurusha kwa mtoto wake. Baadaye Daudi anakimbilia mahara fulani kwa yule kuhani Elimeleki. Anafika anamwambia, nimetumwa na mfalme, ila nilichotumwa ni siri, usiseme. Una nini hapo mkononi? Kuna mikate ya uonyesho, nipe nile. Una silaha gani imebaki? Kuna mkuki wa Goliath, nipe. Ila jambo hili liwe siri. Kumbe kuna mtu anaitwa nani? Doeg. Ameona. Anaposikia tu tangazo la Sauli linauliza, mnafanya urafiki na Daudi, atawapa mashamba? Ni kama anawaambia msijichanganye, mimi ndiye mwenye nchi. Mnataka ajira, nisikilizeni mimi. Doeg alibakiza uaminifu, aliusaliti. Kwa hiyo tukaishia kuona Daudi anampokea Abiathari, yule mmoja aliyesalimika kifo.
Daudi akamtunza, akamwambia anayewinda roho yako ndiye anayewinda roho yangu, kaa hapa siku zote. Katika sura ya 23 Samueli wa kwanza 23 mstari wa kwanza mpaka wa 5, msomaji kwa haraka sana.
Neno la Bwana linasema, kisha wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka.
Ndiyo. Kisha wakamwambia Daudi na kufanyaje? Sakafuni mwa kupuria.
Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti?
Akamuulizaje? Ndiyo. Je, niende nikawapige hao Wafilisti? Hiyo ndio tabia ya watu wanaomtumainia Bwana.
Amen.
Ningekuwa ni mimi nasikia Wafilisti wamekuja tena katika zamu hii na upanga wa Goliath ninao, napoteza muda kumuuliza Bwana niende au nisiende? Kama nilimuua Goliath bila upanga huu, leo na upanga ninao, nauliza? Ningekuwa mimi nasema wamekuja leo, wameyakanyaga, wataelewa. Lakini watu wanaomtumainia Yesu, hata kama wanahisi misuli wanayo, wanasubiri kwanza ridhaa,
Amen.
wanasubiri ruhusa.
Amen.
Kuna watu huwa wanahisi sisi tukisimama hapa tunafaidi sana kuhubiri. Sikia mtu anasema wanapangana wenyewe tu, anahisi anazo silaha za kutosha kuja. Kuna mzee mmoja aliwahi kupata mani hapa, sitaki kupoteza muda kumsemea huyo mzee. Kila mara anaenda kwa pastor, pastor fanya kitu, nina mzigo. Yaliyomtokea usiombe. Daudi pamoja na kwamba ana uwezo na awamu hii na upanga wa Goliath anao, ila hakimbii tu, anauliza kwanza, Bwana niende? Mungu alimwambiaje?
Naye Bwana akamwambia Daudi, nenda ukawapige Wafilisti
Ndiyo, nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila.
na kuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa.
Ndiyo. Wakamwambiaje? Hapa katika Yuda, je, tukienda wapi?
Je, si zaidi Keila juu ya majeshi ya Wafilisti?
Ya Wafilisti. Yani anaoishi nao akamwambia Daudi, ifike saa ujipende. Hapa Yuda tu penyewe ni kwetu, ila hatuna amani. Sembuse twende taifa jingine. Mstari wa 4.
Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, ondoka.
Ndiyo. Akasemaje? Mara ya kwanza Mungu alimwambia nenda. Daudi akapata mashaka kwa sababu kuna akili za watu zimemshawishi. Unajua mara ya pili Mungu hasemi nenda. Mara ya pili anamwambia ondoka. Ni kama anamwambia ukirudi mara ya tatu sikujibu.
Yes.
Kuna saa kwenye maisha haya, kwenye mambo ya Kikristo, ondoka wala usisubiri ruhusa. Yaani swala la kwamba uimbe kwenye kwaya ya kanisa au la halitokani na ruhusa ya mme wako. Kwani mume na Mungu nani mkubwa? Kuna mambo ya kuuliza ruhusa, kuna mambo ya kuamua.
Amen.
Unapomuuliza niimbe au nisiimbe, ni kama nataka kusema una Mungu wa pili hapo kwako. Na wewe mwanaume unaingia kwenye jaribu la kufikiri kuoa ndio kuingilia mpaka mambo ya Mungu na kuhurumia.
Amen.
Kuna mambo hayahitaji ruhusa, kuna mambo yanahitaji uamuzi. Huwezi kumuuliza mume wako, leo ni Sabato, niende kanisani. Kwa hiyo akikuzuia kweli huendi. Na wewe mwanaume, kwa sababu ni kweli ni bosi wa familia, kwa hiyo mtu kusali sasa hivi ni uamuzi wako. Nasikia mwingine anambia nenda, ila uishi asubuhi, jioni usirudi. Mungu anamwambia Daudi, hii ni mara ya pili, sitarudia, ondoka. Mstari wa 5.
5. Ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake Wakapigana nao Wafilisti,
Wakaenda Keila. Ndiyo. Wakapigana na hao Wafilisti, wakateka nyara na nini,
wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uwaji mkuu.
hivyo akawaokoa watu wa Keila.
Hivyo Daudi watu wa Keila.
Sasa mstari wa 6, ikawa Abiathari mwana wa Ahimeleki alipomkimbilia Daudi huko Keila, alishuka na naivera mkononi mwake. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika wapi?
Keila.
Keila. Endelea msomaji.
Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu,
Ndiyo, Mungu amemtia mkononi mwangu Daudi, kwa maana amefungwa ndani
kwa maana amefungwa ndani, kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo.
na makomeo. Unaona ujinga wa Sauli? Mimi niwaulize swali. Ni kweli Daudi ametiwa mikononi mwa Sauli kwa kuingia Keila? Ameruhusiwa na Mungu. Ni rahisi kufikiri hii ni fursa, na ukikimbilia kila fursa kuna siku itakutokea puani. Kuna fursa zingine sio fursa zako, ni Mungu anaweza akaipitisha hapo, ila sio kwa ajili yako. Kwa hiyo Sauli akajipanga akilini mwake, akajua kwa vile mji wa Keila una makomeo, una makufuri, tayari leo nikienda Daudi lazima nimfanyeje? Nimnase. Kwake yeye anaona ni fursa imetokea kwa sababu ameingia kwenye mlango wenye makomeo. Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani ili waishukie Keila na kumhusuru Daudi na watu wake. Daudi akasikia kwamba Sauli anakuja. Soma mstari wa 9.
Naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amekusudia mabaya, akamwambia Abiathari kuhani, lete hapa hiyo naivela.
Ndiyo. Akamwambiaje? Leta hapa hiyo naivera.
Ndipo Daudi akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka
E Bwana, ndiyo. Ndiyo. Kuja huku Keila.
ili kuharibu mji.
Mstari wa 11.
Je, watu wa Keila watanitoa
Je, watanitoa?
nitiwe mkononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako?
Alivyosikia, ndiyo.
Ee Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako.
Ndiyo.
Naye Bwana akamjibu, atashuka.
Akasemaje? Atashuka.
Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwake Sauli?
Ndiyo.
Bwana akasema, watakutia.
Watakutia. Ngoja niwaambie, kuwa mtu wa Mungu, kuwa Mkristo kweli kweli haimaanishi shida hazitakupata. Jambo la pili nikukumbushe, kuwa Mkristo kweli kweli na Mungu kuwa mwaminifu kwako sio kinga ya kukufanya uwe mjinga hata kwa mambo ambayo akili yako imepewa.
Amen.
Jichanganye ubaki humo Keila kisa Mungu yuko nawe. Jamaa anamuuliza, watanitia mikono? Mungu anasema watakutia. Ni kama anamwambia jichanganye ukae hapo uone. Swali ni waulize, aliyemwambia aende Keila ni nani? Sasa usimwamini Mungu kupita kiasi ukajisomelesha vimafungu vya kwenye Biblia, mtakanyaga nge na nyoka wala hawatawauma. Subutu uone. Kuwa Mkristo wa kweli haimaanishi Mungu atakulinda muda wote mpaka kwa ulinzi ambao uko katika uwezo wako tu. Eti kuna watu kwa sababu wamemjua Mungu kupita kiasi wanaenda airport bila nauli. Labda ndege ni ya mjomba wako. Mimi nilitegemea kwa kuwa ni Mungu amemruhusu Daudi aende Keila, basi mimi ningelitarajia Mungu amlinde asikutilizwe. Daudi anauliza maswali, eti Mungu, hivi kweli watu wa Keila watanitoa? Ndiyo, watakutoa. Akauliza swali la pili, ni kweli watanitia mikononi mwa Sauli aniue? Ndiyo, wanakutia.
Jambo la kushangaza ni hili ambalo nataka ulijue. Mungu sio mjinga akutume Keila wakakuulie Keila. Mungu, kama umesoma vizuri hayo mafungu, Sauli anaenda Keila wakati Daudi ameshaimaliza kazi iliyompeleka. Ukishaenda Keila ukamaliza kazi, usikae hapo, sio kwenu.
Amen. Sawa.
Yaani kuna muda kuna wainjilisti walei anaitwa kuja hapa Ndembezi, anatokea Katoro, anakuja wiki tatu alizoitwa zinaisha, anabaki hapa. Na familia haina chakula. Rudi kwako. Kazi imeisha mpaka utakapoitwa tena.
Amen.
Usisingizie kutumwa na Mungu ukasahau majukumu yako. Ni kama Mungu anaona Daudi umemaliza kazi, naona bado upo, ngoja Sauli aje. Usisingizie kazi ya Mungu mpaka muda ambao utume umeisha, wewe umeng'ang'ana na utume tu. Kuna utume, kuna maisha. Daudi anaondoka. Soma mstari unaofuata.
Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila,
Ndiyo. Wakaondoka na kutoka Keila.
wakaenda popote walipoweza kwenda.
Umeyaona hayo maisha? Wakaenda popote kama vile hawana Mungu. Kwenye maisha haya kuna muda unakuwa ni mcha Mungu kabisa, lakini inabidi utangetange. Na usimuone kila mtu anayetangatanga ukasema Mungu amemuacha. Wengine Mungu anaruhusu waendelee kumtumainia zaidi.
Amen.
Wakaenda popote watakapoona, kana kwamba Mungu hawaoni. Endelea msomaji.
Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia toka Keila kutoka nje.
Akaacha kutoka nje, akaahirisha kwa sababu ameona aliyekuwa anamuwinda hayupo tena. Mstari wa 14.
Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika za Zifu.
Ya Zifu, ndio
Naye Sauli alikuwa akimtafuta, lakini Mungu hakumtia mkononi mwake.
kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mnisikilize vizuri. Daudi hayuko nyumbani, anaishi nyikani, lakini pamoja na kuwa nyikani, Mungu anahakikisha Sauli hatamuona. Katika dhiki yako ulionao ya umasikini, kuna upande wa pili wa ahueni itokayo kwa Bwana. Ukiishia kuona umasikini, utadhani dunia nzima waliojaliwa ni matajiri tu. Unaweza kuwa nyikani, lakini una ulinzi wa kutosha kuliko walio kwenye magorofa hawana amani. Sio kila mara ukiona nyasi za porini zinamaanisha umeachwa. Wakati fulani huko porini ndio mahali sahihi pa usalama wako kwa sasa. Wanaomtumainia Yesu wanazitarajia ahadi zake na hawatangishwi na mazingira yanayowazunguka. Endelea msomaji.
Daudi akaona ya kwamba
Akaona ya kwamba
Sauli ametoka nje ili kuitafuta roho yake.
ndiyo ili kuitafuta roho yake,
Naye Daudi akawako katika nyika
Daudi akawako katika nyika ya Zifu huko Horesh.
ya Zifu huko Horesh. Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horesh, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Akamtia nguvu mkono wake katika Mungu, akamwambia usiogope.
Kwa maana, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19.
19. Ndipo wale Wazifu wakakwea kwa Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha kwetu ngomeni mwa Horesh kilimani pa Hakila kusini?
Wale Wazifu wakasema, je, ndiyo upande wa mwa Yeshimoni,
Basi sasa, e mfalme, ushuke kama utakavyo nafsini mwako kushuka, na kazi yetu itakuwa kumtia mkononi mwa mfalme.
ndiyo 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 sawa. Ukiendelea na hicho kisa, Sauli akainuka. Yaani Sauli akishtuliwa tu kuhusu Daudi, anaahirisha ratiba zote, anamfuata Daudi.
Na pepo linapanda.
Akaenda kumtafuta Daudi, akaenda ili amzingire kwenye nyika ya Wazifu, wakati wamejipanga karibia wauteke mji wote. Mstari wa 27.
Neno la Bwana linasomeka.
Ndiyo.
Lakini akaja mjumbe kwa Sauli kusema, njoo upesi, kwa kuwa wameishambulia nchi.
Akaja mjumbe kwa Sauli akasemaje? Wafilisti Basi Sauli akarudi kutoka kumuinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Yaani wakati wamejipanga wanataka wammalize Daudi, akaambiwa acha ujinga, unahangaika na mmoja huko kwenye taifa tumevamiwa. Ikabidi airishe kumtafuta Daudi, akarudi wapi? Israeli, kuliokoa taifa lake. Mungu ana njia maelfu ya kuokoa. Sura ya 24 Samueli wa kwanza, anzia mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi.
Ndiyo. Ndiyo. Akaambiwa Daudi yuko kwenye nyika ya Engedi.
Ndipo Sauli akatwaa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi
Ndiyo. Ndiyo. Akaenda kumtafuta Daudi.
na watu wake juu ya majabali ya mbuzi.
Mstari wa pili. Juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Mstari wa 3.
Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango.
Ndiyo. Kando ya njia.
Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana.
Akaingia ndani. Yaani Sauli alipofika huko akaingia kwenye pango. Biblia imetumia lugha ya kistaarabu kufunika miguu, ila kifupi alienda kujisaidia. Kumbe Sauli alipoingia kwenye pango kujisaidia, kumbe kwenye pango hilo hilo Daudi yuko kwa chini zaidi. Na nyinyi mnaelewa mtu akiwa kwenye hiyo biashara hana haraka ukimshtua. Daudi akashuhudia movie yote hiyo siku, movie yote ya mfalme, anafunika miguu, walinzi wako nje ya pango. Daudi akawa na nafasi yote ya kumuua Sauli, fursa kamili. Ila Daudi alichokifanya tena kwa hofu sana, akaenda akakata tu upindo wa vazi la Sauli kakitambaa kadogo, akarudi shimoni. Na unajua mtu akiwa kwenye hiyo staili hata ukate pindo la vazi asikii, maana anafunika nini? Miguu. Baadaye alipomaliza hiyo kazi Sauli akatoka mle pangoni. Unajua kuna mambo Mungu waga anayatoa ili tu atimize kazi yake. Hivi mfalme ni wa kujisaidia pangoni? Kisa kingine kinanifurahisha, Mungu alipotaka kumuokoa Musa asiuawe, mara moja tu aliwahi kumfanya binti wa Farao akatamani kuoga mtoni, sio bafuni. Siku hiyo sio rahisi mtu wa ikulu kuoga ziwani. Ila hiyo siku Mungu alileta hamu kwa binti Farao ya kuoga mtoni. Na baada ya siku hiyo hutasoma popote alienda kuoga tena mtoni. Maana mission ilikuwa imekamilika. Sauli alipotoka mle pangoni, soma mstari wa 8.
8, maandiko matakatifu yanasomeka.
Ndiyo.
Daudi naye akainuka baadaye,
Daudi naye sasa akatoka baadaye pangoni baada ya Sauli kuwa ametoka.
akatoka pangoni, akamwita Sauli akisema, Bwana wangu mfalme.
Akamuita Sauli, akamwambia, ndiyo. Sauli akafanyaje?
Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi,
Akainama uso wake hata nchi, akamsujudia.
akamsujudia.
Mstari wa 9.
Daudi akamwambia Sauli, kwa nini unasikiliza maneno ya watu?
Unasikiliza wasemao.
Tazama, Daudi anataka kukudhuru.
Kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Kuna watu hapa hata ndoa zao ziko matatani kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu.
Yes.
Kuna watu hapa wameacha kuimba kwaya kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu. Kuna watu hapa wameacha kutoa zaka na sadaka kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu. Anajifanya ndio ana hera sana, na wewe umemsikiliza huyo mjinga mmoja ukaacha uhusiano wako na Mungu wako. Yaani kuna watu wamevunja urafiki kwa sababu ya maneno ya watu.
Daudi anamuuliza, kwa nini unasikiliza maneno ya watu? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha. Nikasema sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, kwa maana yeye ni masihi wa nani?
Wa Bwana.
Tena baba yangu, tazama, tafadhali tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu, maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Maneno ya uchungu sana. 12, Daudi akasema maneno ya hekima. Alisemaje?
Bwana atuamue,
Bwana na atuamue mimi na wewe,
mimi na wewe, na Bwana anilipize kisasi changu kwako, mkono wangu hautakuwa juu yako.
lakini Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaomtumaini Bwana wanamwacha Bwana awaamue. Ukitaka wewe kufanya uamuzi utakosea tu, kwa sababu wewe ni binadamu. Wanaomtumainia Bwana hata wakipata fursa ya kujilipiza, wakisikia sauti inawaambia ni halali yako kulipiza, ila umeruhusiwa. Akili ikisema hujaruhusiwa, wanaacha, wanamwachia Bwana aamue mambo yao. Mstari wa 13, kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamuinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Unayasikia maneno ya Daudi? Anamwambia hata hivyo, hivi umekuja unawinda mbwa mfu, hivi unaelewa kwamba na mimi ni mwanaume? Unakuja yani unatoka tu kumuwinda Daudi kana kwamba unawinda mbwa mfu au kiroboto. Ni kama Daudi anamwambia unawinda mwanaume mwenzio ujue, ila tu mimi akili yangu sio kama Daudi. Anataka kutuambia hivi, wale wanaosalenda haimaanishi hawana nguvu. Wana nguvu tena kuliko wewe, ila wanamheshimu Mungu tu. Basi Bwana atuamue, akatuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakaachana. Yale maneno yakamuumiza sana Sauli. Ukisoma kwanza mstari wa 16, ikawa Daudi alipokwisha kusema hayo maneno kwa Sauli, Sauli akamwambia, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu. Yaani kama kuna watu wananifurahisha ni Sauli. Akikumbushwa tu ujinga wake anaungama haraka sana. Ila kesho tu. Kama Wakristo wengi tu hapa. Yaani kuna watu ubiri likija tu analia. Kesho. Naye Sauli akapaza sauti yake akalia. Mnasikia maneno vizuri? Akamwambia Daudi, wewe u mwenye haki kuliko mimi, maana wewe umenitendea mema nami nimekutenda mabaya, nawe umeonyesha leo jinsi ulivyonitendea mema, kwani Bwana aliponitia mkononi mwako hukuniua. Maana mtu akimuona adui yake, je, atamwacha aende zake salama? Basi Bwana na akulipe mema kwa kuwa kwa hayo ulionitendea leo. Na sasa angalia, najua ya kuwa hakika utakuwa mfalme, na ufalme wa Israeli utafanyika imara mkononi mwako. Sasa kama unajua hayo, unamfuatilia wa nini? Kama yote hayo unayajua, basi sasa uniapie kwa Bwana ya kwamba hutawakatilia mbali wazao wangu baada yangu, wala hutaliharibu jina langu katika mbali ya baba yangu. Waswahili wanasema mkuki kwa yeye. Anaona ni sawa kumuua Daudi, ila Daudi yeye atakapoushika ufalme asimkatilie mbali. Ila Daudi alivyo mwaminifu, hili agano alilitunza. Kesho kutwa mtaliona, talirudia agano hili. Daudi alilitunza. Naye Daudi akamwambia Sauli. Kisha Sauli akaenda zake kwao, lakini Daudi na watu wake Wakapanda kwenda ngomeni. Sura ya 25. Anzia mstari wa kwanza, sura ya 25.
Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake huko Rama.
Huko Rama.
Kisha Daudi akaondoka akashuka mpaka nyikani mwa Maoni. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake.
Ndiyo. Ukiendelea na hicho kisa unakutana na Daudi anaanza kujiimarisha. Anatuma vijana wachungaji, baadaye wanahudumia na mifugo ya mtu mmoja anaitwa mtu huyo aliyekuwa tajiri wa mali, mwenye mali nyingi sana, Nabali, aliyekuwa na akili mbovu na mke wake mwema kabisa anaitwa Abigaili. Wakafanya mambo yao hapo mengi ambayo sihitaji sana kuyasema. Twende sura ya 26, maana nataka nimuone Sauli na Daudi. Sura ya 26 ambayo ndio sura yetu ya mwisho, anzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Basi hao Wazifi wakamwendea Sauli huko Gibea, wakasema, je, yule Daudi hakujificha katika kilima cha Hakila?
Ndiyo. Wakamwendea Sauli tena wakasema, je, kuelekea Yeshimoni? Yaani unajua Wazifi wana akili ya kijinga sana. Yaani wakikumbuka tu kuona vita wanaenda kumbonyeza Sauli. Na Sauli akibonyezwa anasahau jana alitubu. Pepo anainuka tena. Ngoja nikwambie, shetani anashughulika na kaeneo ka udhaifu wako. Akishajua udhaifu wako ni hasira, kila mara nyumbani anatokea mtu wa kukuuzi. Shetani anashughulika na kaudhaifu kako tu. Yaani akikumbuka burudani anabonyeza. Wazifu akikumbuka tu burudani ya vita wanaenda kwa Sauli, hey, kwani haujui Daudi aliko? Sauli anasahau kama jana alitubu. Nenda mpaka mstari wa 3.
Basi Sauli akaondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000
Ndiyo. Ndiyo. Alikuwa na watu 3,000 Sauli, watu 3,000 wanamuinda mtu mungapi?
mmoja, wateule wa Israeli pamoja naye, ili kumtafuta Daudi.
Mmoja tu. Ndiyo. Katika nyika ya Zifu.
Naye Sauli akapiga hema katika kilima cha Hakila kilichoelekea Yeshimon barabarani.
Endelea. Endelea.
Lakini Daudi alikuwa akikaa nyikani, akaona ya kwamba Sauli amemfuata mpaka nyikani.
Mpaka nyikani, mstari wa 4.
Basi Daudi akatuma wapelelezi,
Akapata habari ya hakika ya kwamba Sauli amefika.
amefika.
Ukiendelea na hicho kisa hapo, Daudi akajipanga, akawaambia watu wake, namtaka mtu mmoja tu, mtu mmoja tu aliye tayari kutoka pamoja nami, twende. Akajitokeza mtu mmoja tu anaitwa Abishai. Ukumbuke Sauli ana watu elfu ngapi? Daudi akasema, ninaomba niende tu na mtu huyu. Ni kama Daudi anasema kimsingi ningepasa kwenda peke yangu, ila tunataka wa pili, kama litatokea jambo atarudisha taarifa. Mtu mmoja anaenda kukabili watu 3,000. Daudi alipouliza akatuma upelelezi, akaelewa kila kitu kilipo, akamaliza. Wakaondoka wakiwa wawili tu, Daudi na Abishai. Wakaenda wakalikuta jeshi usiku la Sauli, watu 3,000. Unajua 3,000 ni wengi sana, wakimwagika hapa ni wengi. Wamelala, wamezingira, halafu Sauli yuko katikati yao, katikati ya wale 3,000. Yaani ili umpate mpaka uwapite 3,000 kwanza. Daudi yuko peke yake na Abishai. Sasa soma tu mstari wa 12 ili uelewe kilichokuwa kimejiri hapo.
Basi Daudi akalitwaa lile fumo
Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, ndio wakaenda zao.
na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu
Aliyeliona jambo hili
wala kulijua,
wala kuamka,
maana wote walikuwa, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana.
wamelala, umewaangukia. Ogopa sana usingizi ukitoka mbinguni. Yaani Mungu anatenda mambo ananishangaza. Kuna muda Mungu hatumi hata malaika, anatuma usingizi tu. Nataka nikuhakikishie, Chura unamuonea akiwa mmoja. Mungu akiamua kuwatuma vyura kwenye mji wako unahama. Kama unabisha muulize Farao. Chawa unamuonea akiwa mmoja kwenye vidole vyako. Mungu akiamua kufungulia majeshi ya chawa, wote mnahama hapo. Mtu mmoja aliandika Facebook akasema hata nzi ni nyuki, sema tu hayuko serious. Mungu akiruhusu nzi waje hapa, tunauaga mkutano huu. Mungu akafungulia usingizi kutoka mbinguni. Kwa hiyo kisa kinasema Daudi akaja akawavuka watu 3,000, akaenda mpaka katikati kwenye kichwa cha Sauli. Yuko yeye na mwanaume wa pili tu anaitwa Abishai. Akalivuka jeshi la watu 3,000. Alipofika akamkuta Sauli amelala na koroma usingizi kutoka kwa Bwana. Daudi akalichukua lile fumo lile liupanga wa Sauli akaling'oa ardhini. Akachukua jagi la maji akabeba, akaondoka na Abishai wakaenda mlimani. Wanajeshi 3,000 hoi wamelala. Daudi alipofika kule mlimani kwa dharau akapiga kelele, akamwambia, wewe Abineri, acha ujinga. Umelala usiku unashindwa kumlinda bwana wako, acha ujinga. Hayo ni maneno yangu, sio ya Biblia. Ila ni kama namkejera anasema eti unajifanya na wewe mlinzi. Alafu na wewe mzee Sauli amka. Mnalalaje hivyo kama wajinga? Ndipo Sauli anastuka, anafuta uso. Anawaambia watu, nasikia sauti kama ya Daudi. Daudi anamuuliza Abineri, mlinzi wa Sauli, unalijua jagi hili la maji? Ndiyo. Ni la nani? Hey, kumbe halipo. Na hili fumo unalielewa? Kuangalia fumo nalo halipo. Hivi ukiwa wewe ni mfalme, hao ndio walinzi wako, unawafanyaje? Huwezi kuwafanya kitu, maana hata wewe ulikuwa kama wao. Inafika saa hata uamuzi utashindwa, maana hata wao watakuuliza, wewe uliona? Kama wewe ukuona, si tungeonaje? Kwa hiyo Daudi akawadharau, akawadhihaki, halafu akaliacha huko huko mlimani lile jagi na lile fumo, akawaambia mtaijia, mimi naondoka. Nikuulize swali, ungekuwa wewe kwa unavyojijua na hasira zako, umelivuka jeshi la watu 3,000 na umefika kwenye kichwa cha adui yako, kwanza anakukawiza kwenda ikulu, umeshawekewa mafuta siku nyingi, ameng'ang'ania tu. Umetiwa mafuta ya ufalme, yeye kang'ang'ania kiti tu, kakufukuza kwake. Ungekuwa ni wewe kwa kawaida, uko kwenye kichwa chake, wewe na yeye, unafanyaje? Wajito anasema isenene ya ragarakunda, yaani kwa lugha nyingine kajileta mwenyewe, si ni kweli? Kumtumaini Yesu dhidi ya fursa zisizofaa. Daudi analo fumo hapo, anakiona kichwa cha Sauli. Tena raha ya Daudi huwa ni kukata vichwa vya watu. Mnamkumbuka Goliath? Daudi alichokifanya, alifanya tendo hili ambalo ulielewe. Aling'oa lile fumo ambalo Sauli anajidaia. Akachukua jagi la maji linalompa nguvu za kuzurura, anamtafuta, akaenda navyo juu. Ni kama anamwambia ushindi wako hauko kwenye hivi vitu. Ushindi ungekuwa kwenye hivyo vitu, ungeniona usiku. Nataka nikuhakikishie, Mungu ana uwezo wa kupigana na adui yako tena bila kumjeruhi, anamtumia usingizi tu. Kwa nini unapanga mpaka kutafuta sumu uue? Eti kuna watu dunia hii wanatafuta hadi sumu auue. Dunia hii watu wanakodi mpaka majambazi. Unaona mwanadamu akijipambania anavyofanya ujinga. Watu wanawatega watu na magari barabarani wapata ajali, eti alipize kisasi, alafu upate nini? Mungu ana njia maelfu ya kushughulika na adui yako bila hata kumjeruhi.
Usingizi tu. Mstari wa 21 mpaka 25 napoelekea mwisho.
Neno.
Samueli wa kwanza 26 mstari wa 21 mpaka 25.
Ndipo Sauli akasema,
Sauli alipoyasikia yale maneno ya Daudi mlimani, anamwambia ili hapa fumo nimeshalichukua, ili hapa gudulia nimelichukua, ila ili nikuonyeshe mimi namcha Bwana, sija kufanya chochote. Sauli akasemaje?
nimekosa, Rudi,
Nimekosa. Rudi Daudi mwanangu.
maana sitakuzuru tena,
Yaani kama ni kutubu tu, Sauli anaweza kutubu.
kwa kuwa maisha yangu
Rudi mwanangu, rudi nyumbani, sitakuzuru tena, kwa kuwa maisha yangu,
yalikuwa na thamani machoni pako leo.
angalia.
Nimetenda upumbavu, nimekosa sana.
Yaani na mimi ningepewa karama ya kutubu hivi. Kama kwa Daudi tu ametubu hivi, kwa Mungu. Unajua hii ni toba kwa Daudi tu kwanza, sio kwa Mungu. Mstari wa 22.
Daudi akajibu
Daudi akajibu akasemaje?
akasema, litazame fumo hili,
Hebu liangalie fumo lako hili hapa, e mfalme,
ee mfalme, kijana mmoja,
na avukie huku alitwae. Yaani Daudi anamwambia mimi nakuelewa, hapa unajifanya kutubu tu, ila nikisema nikuletee unabadilikaga wewe ueleweki.
naye Bwana atamlipa.
Kwa hiyo Daudi anamwambia kuhusu fumo lako hili hapa, ila ninavyokujua tuma tu mtu alijie, sina uhakika na toba yako.
Maana pepo linaweza likapanda tena.
Hili hapa, tuma kijana aje huku alitwae. 23.
Naye Bwana atamlipa kila mtu kwa haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kunyosha mkono wangu juu ya masihi wa Bwana.
Nami kunyosha mkono wangu ya Masihi wa Bwana. Mungu na atuamue. Mstari wa 24.
Tena angalia kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu,
Sikiliza vizuri hayo maneno.
kadhalika
Yasikilize vizuri hayo maneno.
na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana.
Hebu naomba urudie hilo fungu, natamani walisikilize. Kuna pointi ya maana sana hapo.
Anasema tena, angalia kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu na yawe na thamani machoni pa Bwana.
Daudi anasema tena, ndiyo machoni pangu. Mmeyasikia maneno hayo? Mimi nilitegemea aseme hivi, kama vile maisha yako yalivyokuwa na thamani machoni pangu, kadhalika na maisha yangu yawe na thamani machoni pako. Badala yake anasema yawe na thamani machoni pa Bwana. Maana anajua nyinyi watu mnabadilikaga. Wewe maisha yako yamekuwa na thamani machoni pangu, ila yangu sitaki kuyaweka kwako. Mimi yangu na yawe na thamani machoni pa nani?
Bwana
Na nifanyeje msomaji?
akaniokoe katika shida zote.
Akaniokoe katika shida zote.
Ndipo Sauli akamwambia Daudi, ubarikiwe Daudi mwanangu,
Sauli akafanyaje? Ubarikiwe Daudi mwanangu. Eti leo Daudi ni mtoto wa Sauli.
utatenda mambo makuu,
Utatenda mambo makuu.
tena hakika yako utashinda.
Utashinda. Bwana asifiwe.
Amen. Basi Daudi akaenda zake, Sauli naye akarudi kwao.
Maneno haya ya Sauli anapomwambia Daudi utatenda mambo makuu na bila shaka utashinda, yametokana na sentensi ya Daudi ya kwamba uhai wako umekuwa mikononi mwangu, ila wangu kwa Bwana.
Amen.
Sauli alipogundua hapa anapigana na Bwana akasema utashinda. Angejichanganya akamwambia maisha yangu na yawe na thamani machoni pako. Si mnamjua unafiki wake? Angamwambia karibu nyumbani Daudi, yameisha. Usiku wa manane angekiona. Usiweke maisha yako mikononi mwa watu. Weka maisha yako mikononi mwa Mungu peke yake. Daudi alikuwa na fursa mbili za kumaliza huu mgogoro.
Kwa kuua kabisa. Moja, kwenye pango. Mbili, kwenye nyika. Baada ya usingizi kutoka kwa Bwana kulishukia jeshi. Kwa nini Daudi hakuua? Akili ilimwambia ni kweli ni fursa, lakini Bwana amesemaje kuhusu fursa hii? Leo tuna Wakristo unawaona wana vyeo na magari mazuri ya serikali, ila ni vyeo vya rushwa na uonevu. Na sisi hatuna shida, maana zaka zao tutapokea, maana sio kazi yetu kujua walipandaje vyeo. Ila nataka nikuhakikishie hiyo hukumu haitafutika moyoni. Leo watu hawaoni shida, akanyage watu mabega, akanyage watu migongo, awe juu. Sauli angeweza kuchinja, tena angechinja ni siku hiyo hiyo tu, wangebeba kupeleka ikulu. Oh, Daudi ameshinda. Daudi anasema ni kweli ni fursa, ila Bwana alisema masihi wa Bwana hainuliwi mkono. Leo tuna washiriki, biashara ikichangamka haoni shida kulifunga duka saa 2 usiku siku ya Ijumaa, maana wateja wametiririka, wala hawazi ni Sabato. Tena moyoni anajifariji ni kusanye kusanye na zaka ipande. Umekusanya mauzo ya milioni 2 kwa wiki, ila 700,000 uliziuza masaa ya Sabato. Fursa. Leo watu hawaoni shida hata fedha za kanisa kuzipiga tu kwa sababu ni kiongozi. Utamfanyaje? Shangaa baraza la kanisa ni la masaa mawili tu, saa 2 mpaka saa 3. Unashangaa mmepozwa pozwa hapo, mmefumbwa fumbwa macho kwa chai. Taarifa ikija kusomwa, tulitumia 300,000 chakula cha baraza. Fursa. Kwa hiyo utashangaa uchaguzi ukifika, watafanya juu chini, wawe wahazini, wawe mashemasi, ili wazihesabu. Pale katikati ya kuzihesabu mpaka ziende benki, Mungu ndiye anajua. Fursa. Ni fursa ngapi zinapita kwenye maisha yetu ambazo kweli ukizipigia mahesabu ni kama hivi, ni kweli muda sio mrefu zinakutoa, lakini Yesu alisema nini kuhusu maisha hayo? Daudi alikuwa na fursa mbili pure, hazina mgogoro, hazina utata. Waswahili wa kisasa wanasema hazina kipengele. Lakini alipojiuliza Mungu alisema nini, sheria inasema masihi wa Bwana hanyoshewi nini mkono, alikataa. Watumishi wake walimshawishi, akakataa. Mtumaini Yesu katika mazingira yoyote, hata kama kwa kuziacha fursa hizo utabaki mtu duni. Heri kuwa duni ukiwa na Kristo kuliko kuinuka ukiwa na laana. Fursa. Jioni ya leo nahitaji kuona watu wachache wanaoendelea kumpa Yesu maisha yao kwa ajili ya ubatizo tunapoelekea misho ya mikutano hii. Unamwambia Yesu, nisaidie. Maisha haya yana mengi yanayovutia. Ukiyatazama ni kama fursa hivi. Akili inakwambia utatoka muda sio mrefu. Unajua hata huduma yetu kanisani imepoteza maana. Iwe ni huduma ya kwaya, iwe ni huduma ya kuhubiri, imepoteza maana. Inafika mahara ukitazama kwa jicho la mbali ni kama ni fursa. Tutatunga nyimbo vizuri kabisa, tutarekodi, ila lengo tunataka hizi nyimbo zilete milioni 20. Leo kuna migogoro inaendelea. Kuna mgogoro mmoja niliusuluhisha mahara, wachungaji wawili karibia wakabane. Shida ni nini? Kuna mtu amepandisha mahubiri ya mwingine YouTube bila kumuuliza, kwa hiyo anaingiza hela kwa mahubiri yake.
Mimi nikadhani akipanda YouTube hata kama hukuulizwa ndio yanaongoa wengi. Kumbe akilini mwako anaamini kwa mahubiri yangu wewe unaingiza hera. Kwa lugha nyingine mahubiri haya yangetakiwa yapande kwenye akaunti yangu, sio yako. Fursa. Watu wameenda mbali leo, hao wanachokifanya hapa kwangu hapa. Yaani hawakupasa kuishia makubaliano ya wewe na wao, walipasa pia kuongea na mimi. Mnanirusha kwa utaratibu upi? Kwa sababu hata nikiwakataa hamwezi kunizuia kuhubiri makambi haya. Kwa hiyo hawakutakiwa wamalizane na nyinyi tu Ndembezi, walitakiwa waje kwangu waniambie wananirusha kwa utaratibu upi? Wakisha nirusha mimi napata nini? Kama uelewi huwezi jua dunia iliko. Fursa. Kwa hiyo tatuona ni kama tunatangaza kuja kwa Yesu mara ya pili, ila tuko kimkakati. Mimi niwaulize swali na mnijibu sio Kikristo, mnijibu kiuhalisia. Mimi nikipangwa kambi la hapa, nikapangwa na la Magomeni, nikaambiwa chagua. Nyewe mnaona nachagua wapi? Kweli? Sababu ya uchaguzi wangu utakuwa nini? Fursa. Kumbuka nimejitolea mimi mfano, sio mwingine. Maana mimi mnavyoniona hivi ni pastor, ila mimi niwahakikishie, mimi ni mtu. Nina damu kama yako. Ndio maana umewaza ninavyoweza kuchagua. Na nyewe msifikiri mimi nahubiri hapa kwa sababu ya ukamilifu wangu hapa. Mimi naongea hapa kwa sababu ni zamu yangu. Kuna watu wakipata zamu wana mengi ya kunieleza mimi, nikiwa nimekaa kama nyinyi. Na iwe kwako fursa ikiwa imetoka kwa Bwana. Kama haijatoka kwa Bwana ite uovu. Tusimame. Unafanya agano na Mungu wako kwa ajili ya ubatizo. Sogea hapa mbele. Ni miisho tu ya makambi haya tutakuwa na ubatizo. Hata kama ulikuja na mchana, njoo, usiogope. Unamwambia Mungu, nataka niwe wako kweli kweli. Kile nitakachokiita fursa maishani mwangu iwe ni fursa hata kwako Mungu. Chochote kilicho kinyume na fursa yako, huo ni uovu. Na kwa Daudi kuamua kuzikataa fursa zenye uovu, Mungu aliileta kwake fursa muda ulipotimia. Na ilipokuja fursa itokayo kwa Bwana, haikuwa na utusitusi. Ilikuwa ni rahisi. Aliingia ikulu bila mapambano. Aliingia ikulu bila shida. Na aliingia ikulu akiwa na amani kwa sababu hana hatia ya damu ya mtu. Fursa. Njoo tu. Unamwambia Mungu, nisaidie. Sasa kuna wito mwingine kuufanya ni mgumu. Ila wewe kama haukuhusu usihangaike nao. Tunaweza kuwa tuna watu hapa mpaka sasa anaelewa kabisa yeye ndiye amekuwa mashuhuri wa fursa zisizofaa. Wewe zijua kuna watu wanaishi na kazi haramu japo wana magari. Kuna mtu mpaka hapo unaweza kukuta anaishi kwenye nyumba ambayo alidhulumu mjane. Alipoona kaka yake amekufa alihesabu fursa. Kuna watu dunia hii wana mali za asili, baada ya marehemu kufa yeye ndiye alikuwa na dokumenti zote. Kama halikuhusu wewe tulia. Hii dunia ina mambo kama hayajakupata usifikiri hayapo. Kwa hiyo unamkuta mtu anaishi kwenye gorofa, ila mjane ambaye ndiye alipasa kumiliki hilo gorofa anaishi kwenye siropo. Dhambi ya hivyo hauwezi kusamehewa, kwa sababu ili usamehewe lazima urudishe. Hauwezi kuungama ukiwa na kitu cha dhuluma ukasamehewa ukabaki nacho.
Mungu atakuwa anahalalisha dhuluma. Sasa wewe unaweza kuwa unajijua ni kwa namna gani umeishi maisha hayo, umesimama juu ya fursa zisizofaa, huenda kwa uonefu, huenda kwa kudhulumu, huenda kwa kunyanyasa. Wewe unajua, mimi sikuulizi, ila nafsi yako ikikwambia ni mimi, njoo. Kama sio wewe, relax, usiwe na wasiwasi. Ila kama ni wewe, njoo. Ni kama kuna kitu kinakulilia kabisa moyoni. Umesimamia daraja lisilo lako, wenye daraja wanaogelea karibu kuzaa maziwani. Umewapora haki. Njoo tu. Kama sio wewe, relax. Kuna watoto mnawaona wanaitwa yatima wanateseka. Wengine hawakupasa kuteseka. Walikuwa na vitu vyao vingi tu vya kutosha, ila haki yao imeporwa. Naita mara ya mwisho. Kama kuna mtu anahisi ni yeye ameishi kwa muda kwa fursa zisizofaa na anatamani kufanya mapatano na Mungu ajiondoe kwenye hiyo laana, njoo. Usinisikitikie mimi kwamba nimekosa mtu hapa, maana mimi siiti, ni Yesu anayeita. Kuna mtu? Tunapohitaji kuomba, napomuita Pastor Mgara, sijui kama yuko karibu hapa, ametoka. Pastor Wambali, usichoke, utasogea hapo. Unaporudi nyumbani, tafakari vizuri kazi yako ya maisha. Unashughulika na nini? Ni kwa kiwango gani kipato chako ni haki? Ni kwa kiwango gani unaishi katika maisha ambayo yametokana na fursa sahihi? Hata Mungu anasema tiki. Jifunze kwa Daudi. Waaminifu wanaomtumainia Yesu, kabla hawaja utilize fursa walioiona, kabla hawajaifaidi, wanaipima kwenye mzani, imetoka kwa Bwana? Kama sivyo, heri kuiacha. Kama ya Bwana itachelewa ni sahihi, kwa sababu ana akili kuliko sisi. Ni waaminifu watakaotetewa na Mungu kwa uadilifu wao. Uzuri wote wa mwisho wa safari ya Daudi unatokana na subira ya wakati wa Bwana. Karibu Pastor.
Baba yetu na Mungu wetu, ni zamu nyingine tena ya dhabihu ya jioni tumekuja kwako. Umenena nasi kwa lugha nyingine tena jioni ya leo. Umechagua kuja kwa namna ulivyokuja kunena, nasi tumekusikia. Wakati mwingine lugha yako imekuja ikiwa kali katika masikio yetu, lakini hitaji lako ni kutuokoa, maana unatujua. Laiti ungeamua kuweka dhambi zetu wazi, kila mmoja tungelikimbia. Wakati mwingine ungelichagua kuandika ya kila mmoja ikawa wazi, kila mmoja tungalikimbia. Lakini ni neema yako tu umenyamaza kutufichia, kwa sababu wewe ni mvumilivu. Na kwa sababu hiyo bado unaruhusu Roho wako Mtakatifu aendelee kuongea ndani yetu ili tuokolewe.
Yaweza kuwa wakati fulani tumeogopa kutembea kwa sababu yako macho ya watu waliotuhisi kwamba ndivyo tulivyo, lakini tulikataa. Wakati mwingine walitusema kabisa, lakini leo hatukutaka kutembea maana tutaona aibu. Nicodemus hakuona aibu, alikuja usiku baada ya kuogopa macho ya watu. Natambua iko mioyo inalia na kuvuja damu kwa sababu imeonewa. Iko mioyo inalia maana imetafutwa kuuawa mara kadhaa. Wako watu wametiliwa hata sumu katika chakula, lakini bado ukawaepusha. Wako watu wametafutwa hata katika ofisi zao ili kuuawa waachiwe nafasi, lakini bado uliwasimamia na ukawaokoa. Kama ulivyosimama na Daudi dhidi ya mkono wa Sauli, umeendelea kusimama na watu wako. Na hivyo tunakuja tukikushukuru kwa namna ulivyotutetea. Sauli wakati mwingine alikuja na toba isiyo ya dhati. Yaweza kuwa ndizo toba tumefanya mara kadhaa, lakini bado jioni ya leo, Roho yule anayejua kusoma mioyo yetu, anayejua dhambi na udhaifu wetu kila mmoja, hebu aendelee kutukumbusha tuone ubaya wa dhambi, ili tupate muda tuje kwako Kristo kujisalimisha. Maana wewe ni mwenye toba, unayesamehe dhambi na uovu na makosa, na tabia yako ndivyo ilivyo. Na ndiyo maana unakuwa mvumilivu sana, kila mmoja tuifikirie toba, maana hutaki hata mtu mmoja apotee. Asante kwa neema hiyo, na kwa tunajua umeendelea kutupatia nafasi katika muda huu wa kambi hili la 25 Ndembezi. Hebu endelea kugusa mioyo yetu ili tunapomaliza kambi hili tukajitoe kikamilifu kwako, na kama ziko mali zinazotakiwa kurudishwa zikarudishwe. Kama kuna za watu walioporwa wakanyang'anywa wake, wengine wakajimilikisha, ikawe ni zamu ya kurudisha wale wanawake kwa wale watu. Wako wanaume wameporwa, na hivyo wako wanawake wanalia kwa sababu wanaume wao wamechukuliwa. Machozi yote hayo Kristo nayaona. Leta toba kwenye kambi hili. Liko kundi ambalo limekuchagua uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hivyo wametembea kujitoa hadharani kwamba wanahitaji kufanya ushirika pamoja na wewe kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Na hivyo wanapoelekea sasa kwa hatua ya ubatizo, ombi langu ninaomba uwalinde, uwatunze, uwahifadhi. Endelea kuwapatia afya njema wao na familia zao. Ondoa kila aina ya vizuizi vinavyoweza kusababisha wasikie ubatizo. Na hivyo ili watakapobatizwa Roho wako Mtakatifu akawapatie vipawa vyema katika kutumika ndani ya kanisa lako. Hivyo tunaomba moto kwa ajili ya kuchoma dhambi zote. Batizo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nao. Tunaondoka sasa, nenda nasi tena Bwana. Tupatie muda wa kutafakari neno lako. Tupatie muda wa kujutia dhambi na uovu. Na hivyo endelea kumtumia mtumishi wako tena kwa wakati mwingine atakaposimama pamoja nasi, weka neno lako ndani yake ili kila mmoja ajue bado Mungu na tuhitaji. Tunaomba na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Amina.